Ni vilio vya wakazi wanaoishi kando kando mwa bwawa la Mindu nikiza serikali kusimamisha kufanya uhakiki wa kupima wakazi wote wanaoishi ndani ya mita 500 katika bwawa hilo, ambalo serikali hivi karibuni ilianza kufanya uhakiki wa wakazi wanaoishi kando kando mwa bwawa la Mindu ambao wapo ndani ya mita 500 ili kuwafanyia uhakiki ili ikiwezekana baadhi ya wakazi hao waweze kuondolewa.
Daina Selemani Kinyalile, mzaliwa wa hapa Mindu. Nimezaliwa mwaka 1932. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote hapa nazeekea mji huu. Kama hilo bwawa lilitukuta sisi, hatukukuta bwawa, limetukuta sisi. Na bwawa hilo walipima mwanzoni hawakuja huku, jiwe mpaka leo lipo mwanzoni kule. Sasa kama wametuandalia pale panda kutuishi sisi, watupeleke kwa jamani, mtaja kuishi mji huu hapa, watuanzie maisha, sisi tukapewe huko kukaa. Lakini hapa wakoma Mindu hapa hakuna, na hatutotoka. Waje watuue, hatutoki sisi Mindu hapa. Hawajui shida zetu sisi. Jibu tunachafua maji, sijui maji tunakunywa hapa tuchafue vipi hayo maji. Kwa hiyo nasema baba rais, mama yetu, mama rais atuonee huruma na atutetee, tunanyanyasika.
Nchi ijue, dunia ijue, wakazi tuliathirika zaidi ya 3,000 na ushe. Ukitoka Kasanga, ukitoka Mindu, ukija Mikoroshini, ukija Madaganya mpaka Mkwajuni. Lakini serikali imewekeza hapa, imejenga shule zaidi ya milioni 600. Leo unaondoa kazi yao, watoto wanaenda kusoma wapi? Hiyo shule itaenda kusoma nani? Basi iwe boarding, watoe watu kutoka maeneo mengine, maana maeneo yote tuliojengewa shule tunaondoka, mitaa mitano tunaondoka. Mheshimiwa Rais ili ajue. Kutoka kwenye vipimo vya kisheria sasa wanapima vipimo vya kisayansi, ambako kwa lugha rahisi wanasema wana establish control point. Control point ya bwawa la Mindu iko Msamvu stendi kama mjui. Kwa walichokifanya baada ya hivyo vipimo walivyovifanya hivyo siku hiyo, wakarejea hivyo vipimo vipya. Wote ni mashuhuda. Kipimo cha kwanza kimerejea, kimechukua nyumba za upande wa pili za kokoto zote. Wametoka kwenye mita 500 ambako sote tutaona. Cha pili mtaona mtaa wetu wote wa Mindu unaondoka. Wamekwenda mpaka kule kwenye chuo cha Biblia kinaondoka. Wamekwenda mpaka Mkwajuni kunaondoka. Kote, kwamba mtaa wote wanauondoa, wameingiza kwenye vipimo. Na ushahidi ni mzuri tu. Kabla hawajafanya hivi vipimo, walishatupandia mikonge zaidi ya mita 2000. Tuombe mamlaka za juu, zoezi linaloendeshwa na mkoa wa Morogoro pamoja na serikali ya wilaya katika upimaji huu, wamekiuka makubaliano yetu tuliyofanya ndani kwenye kikao. Sisi mliotuchagua hatuwezi kuwa wanafiki, maana kile kikao hatuwezi kurudi tena. Hatuwezi kurudi tena kwa sababu tulichokubaliana, kwanza waje na jedwali, pili waje na ramani, ramani haijaja. Lakini pili tulikubaliana waje kufanya vipimo vya kisheria kuanzia kwenye kingo ya bwawa, hawajafanya. Lakini tukaelezwa mara mbili kwamba vifanyike hivyo na vingine. Cha kufanya cha kisheria wamekikataa. Sasa hivi wanafanya cha kwao, alafu wanaendelea kuwafanyia tathmini wananchi kwenye maeneo hayo. Ndio muone kuna hila ndani.
Nimezaliwa mwaka 42 na wazee wangu tulikuwa tunaishi hapa. Wazee wameondoka, tumebakia sisi na tumezaa watoto na wajukuu. Leo limetokea swala kama hili, tutaenda wapi? Tunamuomba rais wetu atuonee huruma, waangalie wale waliokuja, wanaokuja kutunyanyasa sisi. Hatuna makosa, wanazuia kulima, wanazuia hata kunywa maji, wanazuia sawa usafi wetu, kama kwenye kukoga tunakogea pembeni, kwenye kulima tutakula nini? Kuhama sawa, babangu, tulikuwa ng'ambo ile tulikozaliwa kule, wakatuambia sasa maji yanaingia, mvuke barabara. Ndio wazee wetu na sisi wenyewe tume kurudi huku ubazi moja. Sio tumekubali kwa kulipa, hatujalipwa.
Magufuli anasema muondoke mbomolewe. Mama Samia anakuja kwa huruma. Sasa Mama Samia mwenye huruma huyu amesamehe vijiji 700, anashindwa kusamehe mita 100. Hapa sisi tunaathiri nini bwawa? Tumekaa tunatataharuki mpaka sasa hivi. Huyu Mama Samia mwenyewe anajua ili kwamba yeye ndo kaamua tuondoke. Hataki. Sasa kila tunapokwenda kwenye vikao wananchi hawatuamini tena. Wamepoteza imani na sisi kabisa kwamba sisi tunakwenda kupata hongo la MORUWASA kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kuwasaliti tu watu waondoke. Wao wenyewe hawako tayari kuondoka. Sasa tunafanyaje? Hatuna kwa kuwapeleka. Sasa umri unanipeleka wapi? Wakati nimejenga maisha yangu vizuri, napanga ili nisukume siku tatu tatu nije niondoke.
Lakini kwa muundo huu sasa tayari wananiondoa katika mpango wa kuishi duniani, wananipa usingizi. Mimi sijalala siku zote hii sasa. Siwezi kulala tena, naamka usiku jasho linanitoka. Sasa upimaji unatia shaka. Jana mita 500, leo mita 750, kesho wamekwenda mpaka mita 1800. Wanakwenda mpaka juu ya umeme. Hilo ndo tunaomba Mama Samia, kama wewe kweli umeosema kwamba si lazima tuondoke, maana kwa lazima tuondoke. Tuonee huruma, mbona huko wengine umesamea wamekupa nini huko? Sisi hii mita 100 tumepanda mpaka msitu, kila mtu anaona hapa. Inakuwaje mama usituonee huruma sisi mpaka unatufukuza kwa namna hivi?
Kufuatia kadhia hii ya wananchi wa Mindu, nimelazimika kubisha hodi katika wa wilaya hii ya Morogoro Albert Msando kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na tukio hili. Ungana nami kujua ni kitu gani haswa ambacho mkuu wa wilaya amekizungumza kuhusiana na tukio hili la wakazi wa Mindu.
Serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan haiondoi watu kiholela, haiondoi watu kiholela. Lazima kuwe kuna utaratibu maalum utakaotumika. Kama ni lazima mtu kuondoka pale, basi tujue anaenda wapi, kwa gharama gani na anaendaje. Sasa niwaombe sana wananchi wa Mindu waendelee kuiamini serikali yao. Kama vipimo vimezidi, kuna mita 1800, zaidi ya watu 3000 wameathirika, tuwaone basi, tuwajue, kwa sababu taarifa tulizonazo mwaka 2018 kulikuwa na watu wasiozidi 150 na leo hii tunaambiwa watu 3000. Sasa watu 3000 toka 2018 mpaka leo wametoka wapi? Wameingiaje? Kwa hiyo zoezi hili litaendelea kesho asubuhi. Nimeiagiza timu ya wataalamu iende ikakamilishe mtaa wa Mindu kufanya tathmini na uthamini, watuletee taarifa tuweze kujua ni hatua gani zitachukuliwa. Kuna watu ambao wameenda kuingia kwenye eneo tengefu la bwawa baada ya mwaka 2016. Ina maana wao wamejenga ndani ya eneo tengefu baada ya sheria kuwepo pale mwaka 2016. Sasa hawa ndio wanaotumika kuzuia zoezi, kwa sababu wanajua kwanza wameingia kwenye eneo tengefu la bwawa kinyume cha sheria. Sasa kuna fidia inayozungumzwa kwamba ililipwa mwaka 79. Hatuna ubishi nayo. Majina yapo waliolipwa na eneo ambalo lililipiwa, kwa sababu kuna wengine wanasema fidia ililipwa kwenye eneo lilipojengwa bwawa, na kweli mpaka sasa hivi eneo lilipojengwa bwawa hakuna mtu pale, ina maana wamelipwa fidia. Sasa kama kuna mtu mwingine anasema yeye hajawahi kulipwa fidia, ni lazima sisi tumfahamu, atueleze, tuone eneo lake, na kama kweli hajalipwa fidia, Mheshimiwa Rais ameelekeza na ameagiza kwamba ni lazima walipwe fidia wale ambao hawajalipwa. Mnapomuona mtu analalamika, anajigaragaza kwamba hajalipwa fidia au anaondolewa kwa uonevu, ni upotoshaji, kwa sababu fidia kiasi gani na inalipwaje itajulikana baada ya zoezi la uthamini kukamilika.